بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiwa bado tuko katika mfululizo wa maudhui zetu zinazohusiana na suala la ahadithi ambazo wanazifanya kuwa ni hujja Ashiatu Rafidha katika kudai kwao kwamba maimamu na makhalifa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni wale maimamu wao 12, na kwa sababu hiyo wakafikia kuwakufurisha masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama vile Abu Bakr na Umar na Uthman radhiyallahu ta'ala anhum, na wakawapa wasifu mbaya kabisa, wakatoa juhudi kubwa ya kuwachafua mabwana hawa na kuifanya jamii ya Waislamu badala ya kuwapenda iwachukie, kwa madai ya kwamba wamemdhulumu Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu na kizazi chake, jambo ambalo ni uongo, jambo lisilokuwa na ukweli wowote. Lakini wao wameamua hivyo, na kwa masikitiko makubwa wakapatikana katika jamii ya Waislamu walioathiriwa na fikra hizo, ima kwa sababu ya kutokujua, yani ujinga katika dini ndio uliowaponza, kwa sababu ya ujinga wa kutokuijua dini, hilo ndilo lililowaponza wakakubaliana na fikra hizi mbaya, au kwa sababu ya maslahi, yakawapelekea kuzikumbatia itikadi hizo na fikra hizo chafu, kwa kuwa wanapata kitu chochote katika masalihi ya dunia, jambo ambalo limewakumba wengi katika Waislamu, wakawa wako tayari kuuza dini yao Kwa thamani duni ya kilimwengu. Kwa hiyo wao ikawa hawajisikii vibaya wala hawaoni tabu, hawaoni vibaya kuwa mabwana hawa wakubwa waliosuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamnusuru kwa mali zao na nafsi zao, wakatoa juhudi ya kuendeleza Uislamu. Wao watu hakawa hawajisikii vibaya kusemwa vibaya watu hawa na kutukanwa na kuambiwa kwamba wao ni makhain, madhalim, makafiri, murtadun. Hilo kwao likawa sio tatizo. Kwa sababu hizi mbili kuu zimepelekea watu wengi kupotoka kuuacha ukweli. Kwa wale ambao wamepotezwa wakadanganywa kwa sababu ya elimu, yani kwa sababu ya kukosa elimu, yani kwa maana ya kwamba ujinga ndio uliowaponza, dawa yao ni kuelimishwa. Na hili ni kundi kubwa katika Waislamu, na si katika mambo haya tu, bali kuna mambo mengi ambayo Waislamu wamepotoka baadhi yao, au watu wamepotoka wakauacha usawa kwa kutokujua, kwa sababu kila watu wanapokaa mbali na muongozo, wanapokaa mbali na mambo ya elimu, ndipo pale wanapoingia katika upotofu. Kila tunapokuwa wajinga wa kutokifahamu kitabu cha Allah, tukawa hatukifahamu, kila tutakapokuwa wajinga wa kuzifahamu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ndivyo ambavyo tunatarajiwa zaidi kupotoka na uwezekano wa kufuata fikra chafu, fikra mbovu ukawa ni mkubwa. Hili ni jambo ambalo linatarajiwa kwa mtu ambaye yuko mbali na mambo ya elimu. Kwa hiyo dawa yao watu hawa ni kuwaelimisha. Hiyo ndiyo dawa, ukawaelimisha watu kwa kuwapa maneno ya sawasawa kutoka kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia kwamba hapo uliposimama sipo, hapo ni makosa, kosa lenyewe liko hivi. Walitaja kosa lile kwa ushahidi huu, ima kutoka kwenye kitabu au katika sunna, au jambo hilo halimo, ni kinyume. Kwa mtu ambaye hajui, utakapokuwa umemwelimisha akajua, utakuwa umemsaidia kwa upande huo. Na wama alaina illa albalaghul mubin, na hakuwa juu yetu isipokuwa ufikishaji wenye kubainisha. Basi iliyobakia sasa ni hidaya ambayo katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni taufiki hiyo. Sasa mtu kuwa amefuata hakufuata, hiyo yatarajia taufiki ya Allah, lakini hatua ya kwanza ni kumwelimisha. Ama yule ambaye ajua lakini afanya makusudi, ni kumuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze, wa illa basi Allah auepushe Uislamu na shari zake, kwa maana Allah amchukulie na kumwadhibu vile anavyoweza yeye, ima amuongoze au apishe Waislamu, kwa maana kwamba Allah atukinge na shari za watu wa aina hiyo, na shari zao zibaki kwenye nafsi zao, ziwaangamize wenyewe. Hilo ndio jambo kubwa. Lakini kwanza ni kuwaombea hidaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hatukati tamaa. Sasa suala ambalo liko katika uchambuzi wetu, na hili ni jambo liko wazi wala halihitaji juhudi kubwa, ni suala la namna gani ilivyochukuliwa fikra Ya uimamu wa maimamu 12 kwa upande wa Ashia Ar-Rafidha. Kusema Shia Ar-Rafidha na kusudia Ithna Asharia. Namna ilivyochukuliwa fikra hii kwa uzito mkubwa, na jana nilitaja baadhi ya mambo mpaka wakafikia kusema kwamba kitendo cha kwamba maimamu hawakutajwa katika Qur'ani si kwamba hawakutajwa, vitabu vyao vinaandika, bali masahaba wamefuta katika Qur'ani majina ya maimamu. Baadhi yao wamefikia kusema hivyo na wameandika kwenye vitabu. Na kitu kibaya ni kwamba vitabu hivyo wanaendelea kuvichapisha. Tena si kama vichapishwa labda Misri au vichapishwa Moroko au vichapishwa sehemu nyingine, ukasema labda au Saudia, ukasema kwamba hawa wana fikra za kiuwahabi wamechomekea katika maneno katika vitabu vya watu vya Kishia, lakini Mashia hawasemi hivyo. La, vitabu vyachapishwa Irani ndiko vinavyotoka, Qum na sehemu nyingine Tehran, vitabu vinachapishwa huko, vinasambazwa ulimwenguni, na ndani yake kuna maneno hayo ya kwamba masahaba wameyafuta, wameondoa majina ya maimamu 12 kutoka kwenye Qur'an. Ni jambo ambalo lipo ndani ya vitabu ambavyo vinatokana na wanawachuoni wao na vinachapishwa katika nchi zao, na wao ndio wanaovieneza na havipatikani ila kwao. Hili tulilizungumzia jana. Sasa kitu kingine ambacho kiko wazi zaidi ambacho kinaonyesha namna gani wamelipa uzito jambo hili, sisi ahlu sunnah wal jamaa na Waislamu wote kwa ujumla, bila ya kuwabagua Waislamu katika madhehebu nne na nyinginezo, Waislamu wote waliobakia wao husema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, yani wanakubali na wanakiri ya kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah. Bas, kwa maana kwamba kuna shahada mbili. Kwa hiyo katika maneno yao ya kawaida, bali hata katika mambo ya kiibada, na mwisho katika adhana, misikiti yote ikiadhini yaadhini ashhadu an la ilaha illa Allah na kuna ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Illa Shia Rafidha, wao wakaona waongeze, kwa kuwa hizi mbili hazitoshi, wakaongeza wa ashhadu anna Aliyan waliyullah, au ashhadu anna amira almu'minin Aliyan waliyullah, kwamba ninashuhudia ya kwamba Ali ni walii wa Allah, au ninashuhudia ya kwamba Ali amiri almu'minin, kiongozi wa Waislamu, ni walii wa Allah. Sasa hapa suala haliko kwamba kwanza ndivyo hivyo au sivyo, haliko hivyo kwanza. Suala liko kwamba je, hili limefunzwa? Na je, kila anayetaka kuongeza kitu ambacho ndicho akaweka katika mahali kama hapa itafaa kwake? Kwa mfano mimi nasema kwamba sote tunajua kwamba Ibrahim alayhi salatu wassalam ni Khalilullah, ni kipenzi cha Allah. Kwa hiyo mimi niseme katika adhana ashhadu an la ilaha illa Allah mara mbili, Alafu ashhadu anna Muhammadan Rasulullah mara mbili, alafu ashhadu anna Ibrahima Khalilullah. Itafaa? Ukiulizwa sema kwani si kweli wattakhadha Allahu Ibrahima khalila? Qur'ani maana imesema hivyo wazi kabisa, wala hakuna aya iliyosema kwamba wattakhadha Allahu aliyan wali Allah, kwamba wali Allah, kwamba Allah akamfanya Ali kuwa ni wali wa Allah. Lakini Ibrahimu khalilullah iko, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Je, itafaa sasa kwa sababu wattakhadha Allahu Ibrahima khalila niseme katika adhana wa ashhadu anna Ibrahima khalilullah, niongeze pale? Au Musa tunajua kwamba ni kalimullah. Sasa mtu aongeze aseme wa ashhadu anna Musa kalimullah, au Isa kwamba ni ruhullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Kwa hiyo mtu aseme wa ashhadu anna Isa ruhullah, aongeze katika adhana. Ataulizwa nani kalifunza hili, nani kaliweka katika dini hili? Na leo lau tungeanza kufungua milango hiyo, basi adhana zingerefuka zikarefuka kwa kuongeza mambo ambayo sio walioyaweka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali wao sunna na mafunzo si lazima yao yatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali sunna kwao itoke kwa maimamu. Hata inatoka kwa mafunzo ya maimamu, kama akisema Ali bin Abi Talib ni sawa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akisema Al-Hasan, akisema Al-Husayn, akisema Ali bin Al-Husayn Zain al-Abidin, au Muhammad bin Ali Al-Baqir, au Jaafar ibn Muhammad As-Sadiq, au Musa ibn Jaafar Al-Kadhim, au Ali ibn Musa Al-Ridha, au Muhammad bin Ali Al-Hadi, au Ali An-Naqi, au Muhammad, na kuendelea mpaka Hasan Al-Askari. Kwamba anachokisema mmoja katika hawa ni sawa na amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa swala la kuuliza, la kujiuliza hapa, je, na hii wa ashhadu anna aliyan waliyullah, tujalie ndio hivyo kama wanavyosema, naye imetoka kwao? Utaona haiko, hakuna hata mmoja katika wao wanaoitwa maimamu kwamba wao wafuata maimamu hao aliyetaja jambo hilo. Ndio tangu mwanzo sisi tukizungumza na miaka inakatika, watupe ushahidi. Tunazungumza katika mihadhara yetu, durusi zetu, bali kwenye vitabu twaandika, lakini hili hawalijibu. Ni nani aliyefundisha kusema wa anna aliyan waliyullah, na hili mkalileta katika adhana? Kwa hiyo huu ni ushahidi wa wazi kwamba huu ni upotofu. Yatosha tu kwa Muislamu wa kawaida kufahamu kwamba ala, kumbe wale na sisi ni tofauti, wao na Uislamu wao wa shahada tatu na sisi tuna Uislamu wetu wa shahada mbili. Sasa utafiti umeonyesha ya kwamba kipengele hiki kimeongezwa na kuna watu ndio waliokiongeza kipengele hicho, nao ni wafuasi wa Myahudi Abdullah ibn Saba. Myahudi Abdullah ibn Saba ana wafuasi wake ambao wameweka athari kubwa na wametia bato jeusi katika madhhabi ya Ushia Ithna Asharia. Na tumeshazungumza zaidi ya mara moja, tumeandika kuthibitisha uwepo wa Myahudi huyu, na ni jambo ambalo halina utata ndani yake. Wanaojitia utata wajitatiza wenyewe, lakini ni jambo liko, na bwana huyu ana dauru kubwa, ana nafasi kubwa ya kuyachafua mambo, lakini akikaa nyuma ya pazia la Ahlul Bait afanya vitu ambavyo havikufundishwa katika Uislamu, lakini yeye anatumia nyuma ya pazia ya Ahlul Bait kwamba sisi tunawapenda Ahlul Bait, na sayyid wa Ahlul Bait ni Ali bin Abi Talib.
Kwa hiyo wanafanya vituko katika Uislamu, wakaweka mambo ambayo hayakufunzwa, lakini kwa kisingizio cha Ahlul Bait, wa huwa kadhib. Kwa hiyo talibul ilmi anatakiwa afahamu haya na azifichue njama hizi, awafichulie Waislamu kwamba hapa kuna mikono ya Kiyahudi, kwa sababu Myahudi si lazima akwambie useme kwamba Uzairu ibn Allah, la, anachokitaka yeye ni kuyatibua yale mafunzo yaliyofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aweke mingine. Yatosha tu kwamba wewe humkubali Abu Bakar wala Umar wala Uthman na ukaitakidi kwamba hao ni murtaddun. Kwa Yahudi hayo yatosha, na atakuwa yeye afurahia hilo, atafurahi. Myahudi atafurahi hilo kwa sababu ajua kwamba hawa watu wako katika manzila gani katika Uislamu. Sasa imefikia wakati ambao kuwaona hawa ni makafiri, basi tosha hapo. Sasa juhudi hii imefanyika na ni katika juhudi za mwanzo kabisa alizozifanya Abdullah ibn Saba, na wafuasi wake wakaliendeleza hili, na mpaka leo linaendelea kifikra na kimaneno na kila kitu linaendelea hili, lakini nyuma ya pazia la Ahlul Bait. Kwa hiyo hii ni nukta ambayo haina majibu ya kueleweka. Ni nani katika maimamu 12 ambao nyinyi mwaona kwamba ni wajibu kuwafuata na Waislamu wote wawafuate hao maimamu 12? Ni nani katika wao aliyefunza wa ashhadu anna aliyan waliyullah katika adhana kwa riwaya iliyo sahiha na mapokezi ya sawasawa? Lakini utafiti unaonyesha ya kwamba walioyafanya haya ni maghulati, ghulat, watu washupavu, watu waliovuka mipaka, ambao ni katika kundi la wafuasi wa Abdullah ibn Saba. Mmoja, maana ilivyo batil huwa inajifichua yenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwenye batil siku zote haina mwelekeo mmoja, ina tabia ya kujigonga gonga, jambo ambalo kwenye Qur'ani ili hutolipata wala katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika muujiza au aya aliyoiweka kwenye Qur'ani ilikuwa Qur'ani haijigongi yenyewe, haina tanaqud. Ndio maana akasema afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Afala yatadabbaruna alquran, hivi kwa nini hawaizingatii Qur'an? Walau kana min indi ghairi llahi, na lau ingelikuwa Qur'an yatoka kwa asiyekuwa Allah, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, wangelikuta ndani yake tofauti nyingi, kuna ikhtilafu nyingi tungezikuta. Mara hapa jambo hili lathibitishwa, jambo hilo hilo kwa wakati huo kwa aina hiyo hiyo lakanushwa. Habari hii yaeleza hivi, mara habari nyingine yajigonga yaeleza tofauti, kama yalivyokuwa maandiko ya vitabu vingine ambavyo vimechezewa na mikono ya waandishi. Sasa batili siku zote inakwenda ina tabia ya kujitafuna yenyewe kwa yenyewe, inaleta mgongano. Nasema haya kwa sababu wamepatikana katika wao wenye kulizungumzia jambo hili kiukweli, kwamba jamani, twenda huku, lakini mbona hili jambo maimamu wetu hawajatufunza? Sasa kuna mmoja anaitwa Muhammad Mahdi Al-Khalisi, Muhammad Mahdi Al-Khalisi, katika kitabu chake Al-I'tisam Bihablillah, katika kitabu Al-I'tisam Bihablillah ukurasa wa 17 anasema hivi, ametoa maneno yake huko mpaka akafika kusema anna ulama ash-sharia, anna ulama ash-shi'ati al-imamiyya mujmi'una min zamani a'immatihim al-ma'sumin.
Anna ulama ash-shi'ati al-imamiyyati mujmi'un min zamani a'immatihim al-ma'sumin fi akhbarihim al-mutawatira ila hadha az-zamani ala tajridi al-adhani min kalimati ashhadu anna aliyan waliyullah ولم يخالف فيه أحد. Kisha akasema wa innal ladhina zadu hadhihi alkalima humul ghulatu wal mufawwidatu la'anahumullah. Maana maneno haya ya Muhammad Mahdi al-Khalisi katika kitabu chake Al-I'tisamu bihablillah anasema maulama wa imamia wote wameafikiana tangu hapo zamani, zama za maimamu wao maasumin, kupitia habari zao ambazo ni mutawatir, habari zilizokuja kwa wingi ambazo hazina shaka hadi zama za leo, juu ya kutokuwepo katika adhana neno ashhadu anna aliyan waliyullah, tangu enzi za maimamu ambao wao wanaona kwamba ni maasumin mpaka katika zama hizi, hii karne ya 15 ya 1400 Hijiria, 1400 hii, kwa sababu Kiislamu ikianza tu 101 mathalan ni karne ya pili tayari. Ikisha 100 pap, ikianza 101 hiyo ni karne ya pili, si ndio hivyo? Kwa hiyo itahesabika ikianza 1400 basi hiyo karne ya 15 imeanza. Kwa sasa hivi sisi tunaelekea katikati ya karne ya 15, kwa sababu tuko 1439, tunaimega karne ya 15. Sasa hivi utasikia na 40 mara 50. Nasallallahu ta'ala an yahfadhana bihifdhi. Sasa anasema tangu enzi hizo za maimamu maasumini mpaka leo hii, kupitia habari madhubuti ambazo ni mutawatir, hakukuwepo katika adhana neno wa ashhadu anna aliyan waliyullah. Kisha anasema na hakuna yoyote aliyekwenda kinyume na msimamo huo tangu enzi hizo. Na hakika waliozidisha neno hili ashhadu anna aliyan waliyullah ni ghulat, watu waliovuka mipaka wakaitakidi kwamba Ali ni Mungu. Wewe ukitaka kujua ghulat ni nani, soma mikesha ya Peshawar. Sultanul Waizin Ash-Shirazi ameeleza mule kwamba hao walikuwa ni wafuasi wa Ibn Saba Myahudi, na Ali bin Abi Talib aliwachoma baadhi yao katika visima vya moto. Sasa hao ndio walioongeza neno hili katika adhana, lakini kwa maimamu halikutoka. Kadhalika na watu wanaitwa mufawwidha. Mufawwidha Ibn Babawaihi al-Qummi alipowataja kule al-mufawwidha akasema kwamba hawa mufawwidha ni watu wana itikadi ya kwamba lilikuwepo kundi hilo pia, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipomuumba Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akamuumba na Ali bin Abi Talib, alafu akamkabidhi Ali bin Abi Talib aumbe viumbe wote. Walikuweko watu hao, sijui mpaka sasa au la, lakini walikuweko watu wenye itikadi hizo. Kwa hiyo hao pia ndio walioshiriki katika kuliongeza neno hili, lakini wote hao ghulat na mufawidha lao ni moja, ni wafuasi wa Myahudi Abdullahi ibn Saba. Kwa hiyo asema hawa ndio walioliongeza, kisha akasema la'anahumullah, Allah walani. Huyu anayesema haya si msunni, ni mtu anayetabanna madhhab ya Imamia, naye ni Muhammad Mahdi al-Khalis kwenye kitabu chake Al-I'tisam bihablillah kurasa 17. Sasa hebu tazama, mimi nilikuwa nataka kulitaja jambo, hebu tazama watu walivyolikweza na kulikuza jambo mpaka hii leo katika miji yetu hii, katika miji bila ya kificho, watu wanapoleta adhana Wanalitia neno hili. Alafu watu hao hao wanageuka kuambia masunni wao wameongeza as-salatu khairun minan nawm kupitia Umar bin Khattab. Itakuwaje sasa? Wameongeza ile iko bwana. Mtume hajafundisha ile as-salatu khairun minan nawm. Sasa Mtume صلى الله عليه wasallam hakufundisha as-salatu khairun minan nawm. Wewe umeona kuna mahali kafundisha Mtume صلى الله عليه wasallam wa ashhadu anna aliyan waliyullah au yoyote katika maimamu wenu shahada basi. Sasa uiangalie hiyo kwanza, alafu tujadili riwaya hii. Na Muislamu ambaye siku zote hutamka shahada mbili wala hasikii kigegezi tu kwa sababu kaambiwa kuna jambo fulani, kuna hivi, kaahidiwa hili, kaahidiwa lile, basi ona sawa tu, zote dini tu, zote ni njia bwana. Kwa hiyo yuko tayari kuuza utu wake, yuko tayari kuuza kila kitu chake, dini yake, kwa sababu ya maslahi madogo ya dunia au kwa kutokujua, kwa sababu ya ujinga. Sasa tunawaambia kwamba wale wasiojua jambo hili haliko, hebu waulizeni vizuri, hili limetoka wapi? Mbona maimamu hawajalifunza? Hebu tuonyesheni vitabu, ni imamu gani katika maimamu 12 aliyelifundisha hili? Mbona tuambiwa hili linatoka kwa maghulati? Tena kwa uzuri ni kwamba mpaka sasa hivi baadhi ya mashia wa Kitanzania, wa Kiafrika, wa Tanzania wanalipinga hili. Mmoja wapo ni huyu anayejiita Ali sasa hivi, Omar Mayunga, kabadilisha jina ajiita Ali. Katika tafsiri zake, chapa zake zote mbili, tafsiri ya Qur'ani na tafsiri akavuruga vuruga mule ndani mambo ya tafsiri ya Qur'ani akaipeleka katika mtazamo wa kishia wa kighulati. Lakini pamoja na hayo yote, ilipofika hapa sema mmezidi jamaa, hii haiko. Sasa wengine wasema lakini sisi hatuitakidi kwamba ni sehemu kwenye adhana. Kwani waisema wapi wewe? Kwani kuna masala kwamba naitakidi na sasa siitakidi. Sasa hapa kwa sababu siitakidi, ngoja niseme hivi. Alafu watu ushahidi kwamba mbona kuna baadhi ya masuni wakiadhini waanza na kusema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, ile bid'a haiko. Huwezi kutoa hoja ya bid'a kwa bid'a. Wao wameamua tu kuweka maneno ambayo hayamo. Sasa wewe unapokuwa umeshikwa kwa jambo ambalo haliko, usije kaambiwa bwana acha kunywa pombe. Mbona yule bwana anakula nguruwe? Kwa hiyo akila nguruwe yule, na wewe basi ni halali kunywa pombe? Itabaki vile vile kuwa ni haramu. Kwa yule akafanya makosa na wewe wafanya makosa. Turudi katika yale aliyoyafunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo njia ya sawa sawa. Lakini tutarudi vipi na hali ya kuwa ni itikadi hii kwamba hapa alistahiki kukaa huyu, lazima atajwe kwenye shahada, lazima atajwe Ali bin Abi Talib. Lakini sasa si kwa utashi huu, la, bali haya, hizi ni mbinu zimewekwa za kuuharibu Uislamu na Myahudi Abdullah bin Saba na wafuasi wake. Hili ndilo lengo. Lengo ni kuuchafua Uislamu kwanza kwa kuwatusi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwasingizia dhulma kwamba wamedhulumu, wameharibu, wamefanya kadha, wakasahau na akayafuta yote mema walioyafanya ambayo Allah ameyataja kwenye Qur'an. Lau kama Allah asingetaja kwenye Qur'an isingekuwaje? Maana uimamu haukutajwa kwenye Qur'an wazi wazi wala kwa siri, lakini masahaba wametajwa muhajiruna na ansar. Sasa wewe utataja muhajirun, utamkwepa Abu Bakar na Umar na Uthman? Utawakwepa vipi? Utawakwepa vipi watu waliokuwepo kwenye Saqifa ya Bani Saida ambao ni Ansar, ambao nyinyi katika mtazamo vile vile wote hao ni makufar murtaddun, waliukataa ukhalifa Ali bin Abi Talib. Sasa utawakwepa vipi? Na Qur'ani yaeleza wazi, wasabiquna alawwalun, ikasema mina almuhajirin wal ansar. Utawatoa vipi? Huwezi kuwatoa. Lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim kadhalika walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim.
Muhajirin, Ansar. Sasa hawa wametajwa wazi wazi, alafu wewe ukae useme hawa makafiri. Kwa nini? Kwa sababu hawakukubali ukhalifa wa Ali bin Abi Talib, walimpora Ali bin Abi Talib ukhalifa wake. Sasa hizi ni njama za Abdullah ibn Saba na wafuasi wake. Ama Ali bin Abi Talib yeye mwenyewe ni kama tulivyoeleza katika darasa ya jana na juzi, yeye mwenyewe kwa khiari yake alitoka mguu mosi mguu pili mpaka kwa Abu Bakar, akaenda akala kiapo cha utiifu, akambai Abu Bakar. Vitabu vyetu na vitabu vyao vyasema hivyo. Sasa wewe waporwa, alafu unatoa kiapo cha utiifu mbele za watu. Kwa udhalili gani basi alionao Ali bin Abi Talib? Kwa unyonge gani huo aliokuwa nao Ali bin Abi Talib? Ali bin Abi Talib si mnyonge kiasi hicho. Alafu ni jambo asli katika usuli ya dini, si kwamba ni jambo la faru kwenu nyinyi, ni aslul usuli, msingi madhubuti kabisa. Mtu atakayeukiuka awa kafiri. Sasa aanza kuukiuka yeye mwenyewe kwa kukubali fulani na fulani wawe makhalifa, na yeye akiwa yuko chini yao, akiwashauri, akiwanasihi. Vikipangwa vikosi vya kutoka watu kwenda katika kuipigania dini ya Allah, na yeye awemo humo humo, akubali. Zikisimamishwa swala, na yeye aswali nyuma yao. Sasa ni udhalili ya kiasi gani? Kwa hiyo asili na chimbuko ya jambo hili ni Uyahudi ambao umewekwa nyuma ya pazia la Ahli albayt. Kwa hivyo vilio vya kumlilia Hussein ndio hayo hayo tu. Sasa mwingine anasema, huyu bwana anaitwa Dr. Hussein Al-Madrasi At-Tabatabai, katika kulizungumzia jambo hili na yeye katika kitabu chake kinaitwa Tatawwur al-Mabani al-Fikriya, Tatawwur al-Mabani al-Fikriya cha Daktari huyo Hussein Al-Madrasi At-Tabatabai, ukurasa wa 73. Na yeye naye anajaribu kuelezea namna ilivyokuwa mzizi wa jambo hili limetoka wapi, wa ashhadu anna aliyan waliyullah. Nani kalianzisha? Anasema taghalghalat ba'd afkari wa bid'i al-mufawwidha واتخذت لها مكانا في نظام المذهب الشيعي، وكمثال على ذلك إضافة الشهادة الثالثة إلى الأذان، وهي التي يصرح الشيخ الصدوق بأنها من بدعهم وشعاراتهم، والتي أصبحت شعارا وتقليدا للشيعة بالرغم من اعتراض أو عدم موافقة الكثير من فقهاء الشيعة. وبانا الطباطبائي، يعني حسين المدرسي الطباطبائي، anaelezea kwamba zimezama baadhi ya fikra za bid'a na bid'a za mufawidha na zikapata nafasi katika mfumo wa madhhabi ya Kishia. Mufawidha na ghulat ni kundi moja hawa, ni mazalia ya Abdullah ibn Saba al-Yahudi, ni katika vizazi na watu waliozalikana na fikra za Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Sasa fikra zao na bid'a zao zimezama katika madhehebu hiyo. Asema kwa mfano, ataja mambo mengi. Sasa mfano katika hayo ni kuongeza shahada ya tatu kwenye adhana, jambo ambalo Sheikh As-Saduq ameeleza wazi wazi kwamba jambo hilo ni uzushi na ni alama za mufawidha. Asema lakini leo imekuwa ndio nembo ya Shia, pamoja na kuwepo kwa pingamizi au kutokubaliwa na wengi miongoni mwa wanawachuoni wa Shia. Ndio nembo yao. Ukitaka kujua hapa msikiti wa Shia uko wapi, basi subiri swala ya dhuhuri, tusikie wa ashhadu anna aliyan waliyullah, basi ndio uko nenda huko.
Imekuwa sasa ndiyo alama na nembo yao ya kuwapambanua na wengine. Lakini imetoka wapi? Kwa ghulati. Wapi? Mufawwidh. Imamu nani amefunza jambo hilo? Sasa tutasema mawahabi, unajua mawahabi wao kazi yao mawahabi. Hili limetoka wapi? Imamu nani? Ahlu baiti kasafinati Nuh man rakibaha naja. Unako tusomea hadithi ambayo ni maudhu, hadithi ambayo ni kadhib ya uongo, haikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ahli baiti wangu ni kama jahazi la Nuh, atakayepanda ataokoka, waman takhallafa anha ghariq, na atakayebaki nyuma asilipanda ataghariki. Siku za nyuma niliyokusema kumbe sio jahazi la Nuhu tena, ni MV Bukoba hiyo. Kipanda utaghariki, hamna kitu. Kwa hiyo Muislamu awe na atakikana awe na maarifa tu ya kawaida ya kupambanua kwamba mbona huku tunapokwenda siko hili jambo, mbona hili haliko. Hapa tunazungumzia yale mambo ya kimsingi, tuachilia mbali mambo mengine, sio swali vipi, imekuwaje na kuna nini kuna nini. La, tunazingatia yale mambo ambayo ni misingi katika dini, ambayo ni alama za dhahiri za Uislamu zinakiukwa. Muhammad Jaafar Ali Kashif al-Ghita, na yeye ana yake akieleza hapa katika kitabu chake Al-I'tisam, katika kitabu cha tulichonukuu mara ya kwanza Al-I'tisamu bihablillah, ukurasa wa 50 mpaka 52, anasema walaysa min al-adhani qawlu ashhadu an la wa ashhadu anna aliyan waliyullah wa anna Muhammadan wa alahu khairul bariyya marratayn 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 wa anna aliyan amirul mu'minin haqqan لأنه من وضع المفوض لعنهم الله، ولأنه لو كان من فصول الأذان لنقل بالتواتر في هذا الزمان ولم يخف على أحد من آحاد نوع الإنسان، وإنما هو من وضع المفوضة الكفار المستوجبين الخلود في النار. Anasema si katika adhana kusema ashhadu anna aliyan waliyullah, na akasema au kusema anna Muhammadan wa alahu khairul bariya mara mbili, au kusema anna aliyan amirul mu'minina haqqan, pia hilo halipo, kwa sababu hilo ni katika mambo walioyaweka mufawidha, Allah awalani. Manake kwa kulani wao wanaongoza kwenye vitabu vyao. Na lau kama ingekuwa ni sehemu ya adhana ingenukuliwa kwa wingi katika zama hizi, na wala jambo hili lisingejificha kwa yoyote kati ya wanadamu. Jambo hilo ni katika mambo yaliyowekwa na mufawidha ambao ni makafiri wanaostahiki kukaa motoni milele. Hao ndio walioweka jambo hili. Kwa hiyo huu ni ushahidi wa maneno yao, na sisi tunasema kwamba jambo hili haliko kabisa, ni jambo haliko. Kwa hiyo talibul ilmi na dai ambaye anataka kuzungumzia upotofu wa madhehebu hizi na mafikira haya, basi kuna vitu vya waziwazi kama hivi ambavyo vyaonekana katika jamii, kuwafahamisha Waislamu kwamba hivi vitu ni alama ya upotofu. Usije ukaona tu kwamba watu tu wenyewe wameamua kusema, la, tuangalie ni nani kaweka, hao walioweka ni kina nani. Ukiichimbua historia yao utakutana kuna mzizi mrefu huko wa Kiyahudi. Sasa kama hili la dhahiri tunaliona limewekwa namna hii na watu hawajali, je, hayo mengine asili tunayofichwa? Kwa hiyo ni njia rahisi pia vile vile ya kuwafahamisha Waislamu waelewe hatari ambayo imewakumba Waislamu, lakini likitumiwa pazia la Ahli albayt. Watu wanafanya mambo yao, wanakupitisha Uyahudi nyuma ya pazia la Ahli albayt.
Mtu anaweza kusema kama Uyahudi, sipangesemwa kwamba angetajwa Uzairi hapo, manake Mayahudi wanamwadhimisha Uzairi. Na narudia tena, wao wanachokitaka watu waende kinyume na mafunzo basi, kama wao walivyokwenda kinyume na mafunzo na nyinyi mwende kinyume, basi iwe sawa sawa. Waddu law takasema Allah subhanahu wa ta'ala, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, wanatamani lau nyinyi mngelikufuru kama wao walivyokufuru ili muwe sawa. Si wao wameshakufuru, basi wataka nyinyi pia mkufuru kivyenu sasa, alafu mbaki sawa tu. Sio kwamba nyinyi mbaki katika mafunzo ya Uislamu safi, wao hilo hawalitaki. Kwa hiyo wanafanya njama ya kuingiza hiki na hiki na hiki na kile na kile. Kwa hiyo ahli sunnah wal jamaa, watu wanaofuata Uislamu safi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanatakiwa wasimame kisawasawa kuyapiga vita haya na kuwakemea Waislamu au kuwakemea wenye kutaka kuuharibu Uislamu kwa kuingiza vitu ambavyo vinauchafua au vinavuruga utaratibu uliowekwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hii ni moja katika alama ya dhahiri ambayo haijajificha, ambayo daia au talibul ilm anaweza kuitumia na kuikariri kwa watu. Hili tushasikia au ushasema, ili ikariri tena. Si ushasikia, acha basi, toka. Kweli kaririwe kwa watu hili kila mara, watu waelewe upotofu wa jambo hili ni hivi, madhhabi hii upotofu wake, miongoni mwa upotofu wao ni hili.
Miongoni mwa upotofu wao ni kuwatukana masahaba ambao amesema Allah kadha wa kadha. Wala usitafute mambo ya kujificha, mbona waswali vipindi vitatu, vipindi adhuhuri na alasiri, maghribi na isha, alafu na vipi inakuwaje? Wewe usiulize mambo hayo, usiulize vitu kama hivyo. Au mbona wafungi mikono? Wewe usiulize vitu hivi. Kuna vitu viko wazi kabisa ambavyo ni misingi katika dini wanaikiuka. Suala la Qur'an, suala la masahaba na Uyahudi, namna wanavyofanya kazi ndani ya madhhab. Na mengine mengi tumeyaacha katika siku ya leo tukiyasema, na wala jana tumeyasema, tuje kusema mara nyingine, lakini tushayasema huko siku za nyuma, kama vile masala ya kuitakidi kwamba maimamu hawakosei tangu kuzaliwa mpaka kufa, wala maimamu wao hawasahau. Hii nayo ni ghuluu nyingine. Hili ni jambo limewekwa na wafuasi wa Abdullah bin Saba, haliko katika dini, lakini wao wanaitakidi hivyo. Na katika mambo mengine makubwa zaidi wanaitakidi kwamba maimamu wanajua siku zao za kufa na hawafi ila kwa hiari zao. Ajua kwamba mimi tarehe 10 ya mwezi Muharram nitakufa, na huo wakati wa kufa na hiari afe wasife. Kwa kama Ali bin al-Husayn bin Ali radhiyallahu ta'ala anhu akatuambia kwamba alikuwa ajua kwamba mimi nitakufa siku hiyo, alafu pale alipouawa akafa, alitaka yeye, na asingetaka asingekufa. Kwa sababu hii haya ni mambo yameandikwa katika vitabu vya Al-Kulaini, wanaeleza babu anna al-a'immata ya'lamuna mata yamutun wala yamutuna illa biikhtiyarihim, kwamba maimamu wanajua lini watakufa na hawafi isipokuwa kwa hiari yao. Wa hadha kadhib, urongo tu, si kweli. Siri ya kifo cha mtu kwamba lini atakufa iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mwanadamu katika hili hana khiari. Umefahamu? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yataka ufafanuzi, au kwamba mwanadamu hasahau. Alafu vitabu hivyo hivyo, angalia mambo yanavyojigonga gonga, wanathibitisha, wanazungumza kwamba maimamu hawasahau tangu kuzaliwa mpaka kufa kwa kadha wa kadha, alafu wataja hadithi zinazothibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisahau. Sasa nani hawa bora? Bali wataja baadhi ya vitabu vingine, wanataja riwaya za kwamba hao maimamu wenyewe wamesahau, Lakini kwao ni itikadi. Sasa Saduq anasema kwamba hii ni itikadi vile vile ya maghulati. Anasema na mimi natarajia ujira kwa Allah, nitaandika kitabu maalum kuwajibu watu hao. As-Saduq anasema hivyo. Kugongana kila jambo utakalolitaja, bali katika misingi ya dini watu wagongana. Huyu anasema hivi, mwingine anasema hivi, leo atasema hivi, kesho mwingine anasema hivi. Kwa hiyo haya mambo pia yatakikana yafichuliwe, yawekwe katika watu na yakaririwe mpaka watu waelewe. Kadhalika itikadi ya kwamba maimamu ndio wanaoendesha huu ulimwengu na wao wana wilaya ya takwini ndio wanaendesha haya mambo. Kwa hiyo ulimwengu huu sasa hivi unaongozwa na sahibu zamani Al-Mahdi, yuko kwenye kificho, lakini yuko chini ya uangalizi wake. Sasa hawaoni wale Waislamu waliouliwa kule Palestina, hawaoni wale Waislamu wanaouliwa kule Burma, Myanmar, Waislamu wanauawa maelfu kwa maelfu. Sasa angewahurumia wale watoto wadogo na wale mama zao na vile vijizee, iko wapi sasa? Lakini bado yaendesha ulimwengu Waislamu katika hali hii. Sasa ni mambo ya kubunibuni ambayo